Kwa muda wa siku mbili kumekuwepo na changamoto ya kukatika katika kwa huduma ya umeme hapa jijini Dodoma. Daily News Digital imefuatilia kujua undani wa changamoto hiyo hasa ni nini.
Kweli tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme katika baadhi ya maeneo, hasa katika maeneo ya Mipango, Veyula, Maili Mbili, Mlimwasi, lakini pia tatizo la upatikanaji wa umeme pale Mzakwe kuanzia juzi saa 4 na dakika 29 usiku, kulitokea hitilafu kwenye kituo chetu cha kupoza na kusambaza umeme katika mkoa wa Dodoma cha Zuzu, ambako kebo kubwa ambayo inalisha laini zinazokwenda maeneo hayo ili punch. Kwa sisi kama management ya TANESCO mkoa wa Dodoma tulianza kazi usiku ule wa saa 4 ambako tuliweza kufanya kazi, lakini kazi ile haikukamilika na mpaka kufikia jana saa 4 usiku ndo tuliweza kukamilisha kazi ya marekebisho ya kebo ile. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha juzi na jana umeme ulikuwa unacheza sana baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wananchi wengi walitupigia wakitaka kujua kuna shida gani, lakini niseme ilikuwa ni hitilafu ya umeme kwenye maeneo ya Zuzu substation ambako kebo ilipunch, ndio tatizo kubwa. Kwa sisi kama TANESCO mkoa wa Dodoma tumerekebisha tatizo lile, na kuanzia jana saa 4 usiku wananchi wetu waendelee na shughuli zao, kwa sababu umeme upo wa uhakika, na tuhakikishie kwamba lile tatizo la kukatika na kurudi, kukatika na kurudi limetatuliwa.